Mshikamano mkubwa na mwamko mkubwa wa kisiasa ambao mmeuonyesha katika uchaguzi wa 2020. Ndugu zangu, mimi niko karibu na watu wa Zanzibar kwa miaka mingi, lakini pia nimesoma vitabu vingi vya historia ya Zanzibar. Nimesoma kitabu cha aliyekuwa rais wa Zanzibar, The Partnership, Mzee Jumbe. Nimesoma kitabu Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni cha Dr. Hassan. Nimesoma kitabu Kwa Heri ni Huu cha katibu mkuu wa Zanzibar Nationalist Party Thani. Nimesoma kitabu Kinyang'anyiro na vitabu vingine vingi vya historia ya Zanzibar nimesoma. Kwa sababu hii ya ukaribu na watu wa Zanzibar na kusoma vitabu vya historia ya Zanzibar, nimefahamu vizuri zaidi Zanzibar. Ndugu zangu, Zanzibar ni taifa kubwa, ni nchi huru na ni nchi iliyokuwa na maendeleo kulikoni Tanganyika kwa miaka mingi kabisa, na ilipata uhuru wake mwaka 1963 baada ya uchaguzi wa kidemokrasia wa vyama vingi. Baada ya kupata uhuru na Wazanzibari kupewa nchi chini ya Zanzibar Nationalist Party, chama kilichoshiriki uchaguzi huru Afro Shirazi, baada ya siku 30 kikafanya mapinduzi kuipindua serikali halali iliyochaguliwa na wananchi wa Zanzibar. Na mapinduzi yaliyofanywa na Afro Shirazi Party hayakuandaliwa na Wazanzibari. Mapinduzi yale yameandaliwa Tanganyika, na vikosi vya mapinduzi vilitoka Tanganyika vikaja Zanzibar, vikaja kufanya mapinduzi na mauaji makubwa dhidi ya Wazanzibari. Na baada hapo muda mfupi Zanzibar ikaingizwa katika muungano bila ya ridhaa ya Wazanzibari wenyewe. Matukio haya mawili, mapinduzi pamoja na muungano uliokuwepo sasa, hayakuwa na dhamira njema na Wazanzibari. Na kwa bahati nzuri wao wenyewe walikuwa wamefika mahala wanazungumza wazi. Hivi karibuni rais waziri katika serikali ya Tanganyika anaitwa William Lukuvi alisimama hadharani bungeni Dodoma akaeleza kwamba sisi tumeishikilia Zanzibari na hatuwezi kuiwacha Zanzibari. Anasema sababu za kushikilia Zanzibari kwa sababu kule 95% ni Waislamu, tukiiwacha watakuwa huru, watakuwa na nguvu. Yaani haya ndiyo madhumuni ya mapinduzi na haya ndiyo madhumuni ya muungano wa Zanzibari. Hivi ndivyo ilivyo nchi yenu. Yaani nchi hii haikushikwa au haipo leo hii, haiko huru. Ni nchi imeshikwa na Watanganyika na kwa madhumuni mabaya, na toka iliposhikwa haikwenda mbele isipokuwa imerudi nyuma. Leo hii Zanzibari katika muungano ni sawa sawa na mkoa katika mikoa ya Tanganyika. Rais wa Zanzibari anachaguliwa Dodoma na anafukuzwa kazi Dodoma. Marehemu Mzee Jumbe alitoka Zanzibari akiwa rais kwenda Dodoma katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Alipofika kule kafukuzwa urais, hakuwa tena rais. Nyinyi mnajua vizuri zaidi, mimi nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba sisi wenzenu wa Tanganyika pia tunafahamu kwamba nyinyi hamko huru. Sasa tuna uchaguzi 2020. Uchaguzi huu ni tofauti na chaguzi zingine. Huu ni uchaguzi ambao pande zote mbili za muungano, Zanzibar na Tanganyika, tumeamua kukomboa mataifa haya mawili. Na ndio maana leo hii mnapoona tumekuja huku, tumekuja watu wa aina zote kubwa, tumekuja wanasiasa na tumekuja na viongozi wa dini. Tanzania dini kubwa mbili, kuna Ukristo na Uislamu, sawa? Alafu kuna vyama vya siasa vikubwa. Tanganyika chama kikubwa cha siasa ni chama cha Chadema, na huku Zanzibar chama kikubwa cha siasa ni chama cha ACT Wazalendo. Ndio meza mnayoiona leo hii pale, ina viongozi wakubwa wa siasa wa Tanganyika na ina viongozi wakubwa wa dini kubwa wa Tanganyika kwenye meza ile moja.
Tunazungumzia swala moja katika uchaguzi, kukomboa taifa hili la Tanganyika. Sasa uchaguzi huu, ndugu zangu, muelewe kwamba huu uchaguzi msingi wake ni kuhakikisha kwamba haki inapatikana, lakini haki haipatikani kwa kuomba, haki inachukuliwa. Huu ndio mkakati katika uchaguzi huu, tunaelewana? Uchaguzi huu sio wa kuomba haki, ni uchaguzi huu ni wa kuchukua haki. Mko tayari kuchukua haki zenu? Nimesikia dua aliomba hapa Baba Askofu, umeelewa? Nimezungumza lugha hii ninayozungumza mimi. Hii ndio lugha ya Wakristo wa Tanzania, ndio lugha ya Waislamu wa Tanzania, na ndio lugha ya viongozi wa vyama vikubwa vya siasa Tanzania, kwamba haki yetu tunachukua safari hii. Tunaelewana? Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kukuthibitisheni kwamba tuko pamoja katika swala hili na tunashiriki uchaguzi ipasavyo, na tutahakikisha kwamba yule ambaye aliyoshinda kwa kura za wananchi, huyo ndio ambaye anatangazwa. Nikuulizeni swali langu la mwisho kwamba mko tayari kuhakikisha kwamba yule aliyoshinda ndio anatangazwa? Mko tayari jua hilo?